Okay, katika mfululizo wa kuona na kuangalia wapi na nani ambao wametokea kipande hiki cha Life Club kwenye kumtafuta mshiriki wa Miss Kinondoni 2019. Nimekutana na mkubwa Fredi, nimekutana na Muki, wote kwa pamoja naweza kupata jina moja nikaongea nao kuitwa Makomando. Vipi boss?
E bwana, fresh.
Inasemaje bro?
Good good kabisa.
Au sio?
Yes.
Vipi?
Kama kawa.
Okay. Sijui nianze huko sijui huku.
Popote
Au
Popote pale
popote.
bana, ulipotea tukaona kazi zako sijui nini nini nigaie. Makomando ilikuwa kimya kama Makomando. Nini sababu? Labda kwa ambaye alikuwa hajui apate kusanuka kupitia hapa Bona TV.
Sababu ipo lakini ishapita, haina haja sana kuiongelea, na sio jua ajue kwamba pia kama vikombe vinagongana kwenye kabati, hata sisi binadamu ni kawaida, unanielewa? Ehe, ila kikubwa cha kuwajulisha kwamba Makomando is back, unaelewa? Tuko na timu yetu Fred Wine, Muki, Makomando imeunganisha kwamba tumesharudiana, unaelewa? Zile vile visababu vilivyopita pale nini, sijui vya gari, sijui vya ukafanya nini, walioona nini, vile vipite, tumeanza upya kwamba Makomando tumerudi sasa hivi, tuko na kazi mpya, na leo tuko kwenye Miss Kinondoni ambayo show kubwa ambayo yani show isingekuwa kubwa bila Makomando. Umeelewa? Eti Makomando, Makomando ulimi una mfupa.
Au sio?
Ila mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu nani
Umemsahau Freddy.
so Freddy na kuna jina lake so New Boy,
New boy. Different.
jina dogo lile nani ule mwisi
Dogo dogo kabisa.
Lundenga.
nani Lundenga mdogo.
Lundenga.
Lundenga mdogo ndo ataongea, atasema kwa nini. Ja samani Lundenga mdogo ndo ataongea kwa nini tuko hapa, jina jipya Lundenga, ongea.
Okay, bana, mupe muruke.
Yeah.
Au sio? Project mpya kabisa.
Yeah.
Yaani kama ni new Makomando hii ndio tumefungua nayo, tumepiga nayo hodi. Au sio?
Yeah.
Hii project tutegemee album au hii project ni kama gift kwa mashabiki zenu au hii ni nini yani mupe muruke?
Huu ni mwendelezo tu wa Makomando. Kumbuka tangu nyuma Makomando tulikuwa tunatoa kazi, hatuna album, na kipindi hicho album zilikuwa sokoni hazifanyi vizuri, na hata sasa hivi bado hazifanyi vizuri, japo sio sana, watu wanajitahidi kutoa album. Lakini sisi ni mwendelezo, yani ni mwendelezo wa Makomando kama tulivyotoa zile nyingine. Tukiona album sokoni kumekaa vizuri, tunaweza tuka release album kwa sababu tuna nyimbo nyingi sana tangu tumeanza.
Au sio?
Yeah.
So this time tuendelee kuona tu ngoma za Makomando kama Makomando, au tutegemee kuona Makomando, tutegemee kuona Fred yuko peke yake pia na ngoma zake, project yake, tutegemee pia na Muki.
Watu wategemee vyote.
Chote kwa pamoja.
Wategemee kuona Makomando, wategemee kumuona Muki, wategemee kumuona Freddy, wategemee kumuona G-Boy, na pia sasa watu katika ngoma yetu mpya Mupe Muruke, tuna msanii wetu G-Boy, mdogo wetu ana big talent sana, na kuna background kama cameraman anawachukua vyuma hivyo.
Au sio?
Kuna mzee mwenzangu hapo.
Au sio?
Msemaji wa Makomando, mimi ni msemaji wa Makomando.
Freddy,
Huyo hapo, mpe mic huyo.
Yeah.
mupe muruke mmefanya na mshikaji ni G-Boy.
G-Boy.
Project mpya ambayo ilikuwa inataka kutoka, labda tulitegemea labda mtatafuta msanii mkubwa ambaye hata anaweza pengine kuwazidi nyinyi labda kwa kitu chochote, au pengine hata nje ya Tanzania, kwa sababu ni project mpya mnataka kufanya yani kitu tofauti. Kwa nini alikuwa G-Boy?
Kufanya na msanii mkubwa sio kitu tofauti. Kwanza ni chemistry. Mnaweje? Sio mfanye tu collabo afu yani ikawa tu ni collabo. No. Kwanza mnatengeneza chemistry, mkikutana kwenye stage inakuwaje, then collabo ndo inatokea kwamba kuwaonyesha raia mmeungana na mnafanya kitu kikubwa. Tumeona kuna collabo nyingi lakini hazina chemistry ndani yake. Ni bwana njoo tunafanya kazi, unamaliza unasepa, mchongo umeisha. Sisi hatunaga hizo kwa sababu wenyewe tumejitosheleza. Muki anaimba, mimi na rap, tumemuongeza tena G-Boy naye ana rap vile vile anaimba. Yeah, umeelewa eh?
Au sio?
Kwa sisi kwanza tunaamini talent ya mtu, na pia sisi wenyewe pia tunaamini sisi pia ni wakubwa kabisa.
Umeelewa?
Kabisa.
G-Boy, G-Boy.
Yeah, yo, yeah, yo.
Kabla swali lake pia ni kwamba kitu kimoja ulivyozungumzia kwa nini amefanya collab na msanii mdogo. Mimi kama msemaji wa Makomando, Makomando ni brand kubwa. Ya, kitu kikubwa siku zote ukifanya na kitu kidogo kinakuwa kikubwa zaidi.
Au sio?
Ushafahamu ya kwamba siku yoyote ile utakaoona Makomando amefanya collab na msanii yoyote, si kwamba ni msanii mkubwa ila kafit kwenye hiyo ngoma.
Au sio?
That's it.
G-Boy.
Yeah.
Yani siku ya kwanza, yani project hii inataka kuandaliwa. Wewe ndio uliwaface washikaji au washikaji walikutafuta wewe bwana kuna moja mbili kuna tatu?
Aya, initially kwa hivi kuna studio ipo Kawe, umeona, ya mwanangu Dacha, New Sound studio za New Sound ambazo Makomando pia wanaisimamia ile studio. Producer wa pale anaitwa Dacha. Yule producer mimi ananikubali sana. Makomando alivyokuja pale alinipigia simu akaniambia Makomando amekuja, Blaza Muki amekuja, naomba uje kwa sababu mimi pia huwa na ni msanii pia, lakini huwa ni producer mdogo. Nagonga beats, nagonga kodi, japokuwa siko sawa kiuko kwenye producer, umeona. Dacha kama ameniita kwamba bwana njoo, washikaji wamekuja waongee kodi, mimi nitagonga, nitamalizia kila kitu. Baada ya kuja pale nikutana na Makomando, baada ya kukutana na Makomando mimi nikaa nimewaelekeza situation nzima kwamba bwana mimi naitwa G-Boy, nina kila kitu, kwamba niko fresh, nafanya kazi, nafanya hivi, nikawasikisha ngoma zangu hazijazidi zaidi ya tatu. Wakawa wamenielewa kwamba da, mdogo wetu tunafanya kitu, tunaweza tukakusupport. Na kitu nachotaka kuambia watu ni kwamba Makomando sio tu ananisupport kuhusu muziki, no, yani maisha ya kawaida, matatizo ya kawaida, kula, kulala, kuvaa, magonjwa, umeelewa, wana support. Kwa ni mablaza ambao ni familia yangu, umeona, yeah.
Au sio? G-Boy, naweza kusema labda kwa mwingine ambaye anakuona sasa hivi, kuna mwingine anaweza kuhisi mpya katika tasnia, lakini naamini umesha haso. Nakupa nafasi hii ya kuongea kitu kimoja chochote ambacho unahitaji kuongea hapa kupitia Bona TV.
Ndio chochote chochote, si ndio?
Chochote. Chochote kile kuhusiana na muziki.
Cha kwanza ni kwamba mimi nishawahi kushinda Super Nyota, mshindi wa kwanza mwaka uliopita, Super Nyota. Cha pili ni kwamba nishawahi kufanya kazi na Fid Q, pia nishawahi kufanya kazi na Frida Amani na kazi ilienda. Cha tatu ni kwamba ni msanii ambaye anachipukia, natokea kwa mabrothers kwamba Makomando, lakini pia na kipaji kikubwa, watu wanisupport, na support yao kubwa ni kwamba wanaweza kunifollow Instagram, umeona, natumia king_gboy_ tena. Pia unaweza kunichekia YouTube hivyo hivyo kama nilivyosema, umeona. Kuna vitu vikubwa sana vingi vinakuja ikitoka hii project ya Makomando, mablaza wameniahidi kwamba watanisaidia vitu vikubwa. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa tu, sina mengi ya kusema, ila naomba support yao kubwa.
Au sio?
King G Boy right here, Makomando, mablaza wangu au sio, wana support. Kwa hiyo tushikane mikono, tusaidiane, ndio hicho tu.
Support umepata ya kutosha. Narudi tena kwa wakubwa. Mimi vingi tumeshazungumza tayari, viko wazi.
Okay.
Sasa nakupeni tena nafasi nyingine ya kuongea labda chochote kile na mashabiki wa Muki, mashabiki wa Fred na mashabiki wa Makomando pia.
Na asante kwanza kwa nafasi ambayo uliotupa, interview nzuri, unaonekana umejipanga. Asante sana, tofauti na interview zingine, but so we appreciate. Pia kingine tunawashukuru sana mashabiki zetu kwa kuweza kusupport mziki wetu, kutuhitaji turudi tena kwenye game. Tumerudi kwa heshima yenu na tunaona support yenu. Tunaomba ongezeni support yenu kwetu, hatutowaangusha. Ilitokea mistake, tumeimaliza. Tuna page yetu mpya tumefungua ya Instagram, ni mpya kabisa, tunatumia kwa jina la Makomando 255. Ni mpya kabisa, tunaomba utufollow. Pia usiache kusubscribe YouTube account yetu ya Makomando ili kujua vitu vizuri vinavyokuja, kwani sasa hivi hatutopoa, ni back to back. Tunataka kuwaonyesha uwezo na kuwapa kile kitu mlichokuwa mnakitaka nyinyi mashabiki zetu. Asanteni, tunawapenda sana.
Fred anakuambia back to back. Baada ya Mupe Muruke, tudokeze kidogo nini kinakuja.
Vyuma.
Vyuma.
Yeye amesema back to back. Mimi nasema vyuma
Surprise.
Vyuma.
surprise.
Okay. Thanks bwana kwa time yenu.
Yeah.
Sema hujaniambia wewe nani mwanangu?
Jack Tidi, Jack Tidi, Jack Tidi mtu mbaya.
Jack Tidi. Au sio?
Jack
Mdogo wao na Makomando. Eh bana, wametisha design kama ulivyokuwa unawaona Makomando. Muki, Fred, mshikaji nyuma hapo kwenye Mupe Muruke kama bado hujaangalia. Unaweza kutafuta YouTube. Account ya YouTube.
YouTube iko, watu wazidi kusubscribe kwa ili neno ni gumu kusubscribe.
Wazidi kufanyeje?
Mimi sijasoma ila nalijua.
Maana kwa kuna Makomando bwana ndani.
Eh bwana, mzee mwenzangu, hebu ongea, msemaji wangu huyu hapa.
Bana, Kwanza niseme kitu kimoja, duniani kuna vitu viwili, kujua na kujifunza. Makomando tunajua, wanaojifunza wajifunze kupitia makomando. Huwezi kulazimisha mlango ukawadilisha.
Asema leo tutauonana kwa sababu tuna baba na masavana.
Ona mababa na masavana
Mtoto mkali na mpambana ana na kwenye dance floor tutakanyana. Hey, mupe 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 muruke mupe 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 muruke mupe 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 muruke mupe mupe mupe.
mupe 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 muruke muruke muruke. Yo
Sikia yo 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 yo, sikia call walolala wa mke Makomando is back.
sikia call Makomando.
Yeah.